Naam, mtazamaji wangu, huyu ni wako Nabii Mlangoni, Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry, nikiwa pamoja na
Nabii Lea Javan.
katika kipindi chako kienzi ama ukipendacho, Injili ni Moto, kila siku na saa kama ya leo ambayo tunakuletea hewani. Basi nataka kabla sijaendelea mambo mengi, nataka tuweze kuomba na tuombe, mpendo wa Mungu.
Baba mtakatifu Mungu ishiye milele, nasema ni asante. Zidi Jehova che Bwana kumuonekania baba yangu mtazamaji anayotusikiliza Jehova che baba yangu. Zidi Bwana kumpatia nguvu na uwezo Masia mwana wa Mungu Jehova Bwana Baba. Atakapoenda Bwana kutazama Masia mwana wa Mungu, zidi Bwana kuponya nafsi yake baba yangu Jehova na ukazidi Bwana kuitawala. Asante Masia mwana wa Mungu umetenda.
Amen. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kutufuatilia katika kipindi chetu, kwa wale ambao ni mashabiki wetu ambao wanatufuatilia katika mtandao wa Facebook kama Blessed Apostle JAVAN JIMSON au pale katika YouTube Blessed Apostle JAVAN JIMSON. Basi Mungu aweze kuwabariki sana, Mungu aweze kuwainua na kuwatenda mema. Katika ujumbe wetu bado tunaendelea nao, ni ujumbe wa kibali. Basi kabla sijaendelea mbele, ningependa kukuambia ya kwamba mpendo wewe mtazamaji wangu, ya kwamba waga na pia na watu fursa ya kuniandikia mahitaji yao wakati pale mbele nitapokuwa nimemaliza kuhubiri. Utaandika jina lako, mahitaji yako, unatoka wapi. Basi tutapokuwa tukisoma ujumbe na pia tutataka kujua ni kitu gani ambacho kinakusumbua katika maisha yako baada ya hichi kipindi kwenda tunaenda kukitamatisha pale mwisho. Pia vile vile nitakuwa na nafasi ya kuombea wenye mahitaji wote. Basi nataka niseme ya kwamba leo tunaenda kuongea habari ya kibali na tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka pale mlango ule wa 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Hebu tusome.
Nitasoma ni kitabu ambacho cha Kutoka ile 6:1 inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayoyatenda kwa Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema kwamba huyu ni Mungu ameanza kuongea na Musa. Mungu hawezi kuongea na mwanadamu aliyewacha njia zake. Mungu hawezi kuongea mwanadamu yule ambaye anaenda kwa akili zake, anayeabudu miungu, anayeabudu uganga, anayeabudu ushirikina. Lakini kumbuka hapa, huyu Mungu alionekana ni mwenye haki machoni mwa Mungu. Kando na hayo, kumbuka jamaa ama jamii ya Musa ilikuwa kwa Farao, ilikuwa inateseka sana, ilikuwa inalia sana. Lakini Mungu alimuona kwamba Farao ni mkamilifu na anaweza kwenda akaokoa wana wa Israeli pale kwa mikono ya Farao. Kwa ufupi nitaka kusema nini wewe mtazamaji wangu? Kwamba Musa alipata kibali mbele za Mungu. Musa alipata kibali machoni mwa Mungu, ndiposa Mungu akaanza kusema naye. Ni watu wangapi wamekuwa wakifunga na kuomba, lakini kibali cha Mungu kusema nao hakuna? Ni watu wangapi walitamani karama hata kutoa nabii ama kutabiri? Wengine hata ni watumishi wa Mungu, lakini kumbuka wamefika mahali wakasema hakuna Mungu ama walikata tamaa. Kwa sababu gani? Walikosa kibali. Wengine walianza huduma, huduma zikafifia na zikaenda. Kwa sababu gani? Zilikosa kibali. Lakini nataka nikwambie hivi wewe mtoto wa Mungu unanitazama masaa haya, kwamba Bwana amekwisha fungua mlango ya mimi nabii mlangoni kukuletea neno lililojaa nguvu, neno ambalo linakuletea wewe nguvu na tumaini na uzima na faraja katika maisha yako, ili ukaweze kuweza kutusikiliza pamoja na mke wangu Prophetess Lea. Nami najua kwamba Mungu hawezi kuacha, atakusaidia. Nataka niseme kwamba Mungu alipomkumbuka Musa akamwambia kwamba nitawapigania. Anasema nitawapigania, mkono wangu nitakwenda nawe, nitawapiga wale wa Misri, nitatandika Misri. Kwa sababu gani Mungu ameweka ahadi? Ni kwa sababu ameona Musa amepata kibali machoni mwake. Musa alienda kwa sababu alipata kibali. Ni watu wangapi ambao wanaweza kwenda katika shughuli zao pasipo kupata kibali kwa Mungu, pasipo kupata kibali katika maisha yao na Mungu? Ni watu wangapi wameingia katika ndoa, katika mahusiano pasipo kibali kutokana kwa Mungu? Hebu tunataka kusome vizuri. Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, Farao.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyokutendea kwa Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
Bwana akawa anamwambia Musa, huyu ni Mungu anamwakilishia, amemwekea ahadi.
Musa, kwa sababu wamekuwa karibu, wameshikamana. Ndiposa sasa anamwambia kwamba uangalie vile nitavyoenda kuwatoa pale, nitawaparusa muondoke pale, nitaenda kuweka agano langu na nyinyi kama watoto wangu, na mtaondolewa katika vifungo. Ni wewe ambaye ninakueleza masaa haya, kwa sababu kuna watu ambao wameteseka na uchawi, kuna watu wameteseka na roho za majini, kuna watu wameteseka na roho za magonjwa, kuna watu wameteseka na roho za lesbianism, kuna watu roho za masturbation ziliwakamata, ziliwafinyilia. Sasa huu ni utumwa, wamekamatwa katika vifungo hivyo, lakini wanapopata kibali machoni pa Mungu, kumbuka mambo kama yale yanakuachilia. Wengi mgonjwa ambao unatazama huwezi uko kitandani, yende kawa ulipata ajali, yende kawa ni malaria, yende kawa pengine ni magonjwa, hata madaktari wameshindwa kuelewa chanzo cha hayo magonjwa yako, hata wamekuruhusu kaenda nyumbani, lakini unaumwa bado haujatibika. Nataka nikwambie kwamba Mungu anapoachilia kibali katika maisha yako, neno kibali kinaposhuka kwako waga kinakupatia wepesi wa maisha. Kibali kinapoachiliwa maishani mwako kinakupatia raha katika maisha yako. Kibali kinaposhuka machoni mwako unakuwa ni mtu ambao unapendeka. Unapopata kibali popote pale, hata kwa machangamano ya aina yote, unakuta unapata nguvu mpya, unapata tu kuwa selected, unapata yani neema tu inashuka juu yako. Ni mahali ungeweza kuingia pengine hukusoma, lakini unapata hiyo kibali unaingia. Ni mahali pengine jaji angeamua kwamba utafungwa, lakini sasa kwa sababu ya kibali kiko machoni mwa jaji ama katika hakimu ama machoni pa Mungu, unakuta kwamba ile kesi imeenda mpaka ukakutwa kwamba hakuna hatia yoyote. Unapopata kibali una uwezo kulegeza sheria. Kama vile Esther alipopata kibali kwa mfalme, kumbuka alikuwa na uwezo kulegeza sheria kwa mfalme kama vile desturi ilivyokuwa. Nataka niseme nini mpendwa wa Mungu? Ni nyumba ngapi au ni ndoa ngapi zimevunjika? Ni kwa sababu zilikosa kibali. Ni mahusiano mangapi wewe ambao umeingia yamekatika? Manake alikosa kibali. Ni kazi gani ngapi ambao umeingia ukifanya na ukasimamishwa bila sababu? Ni kwa sababu kibali kiliondoka. Ni biashara ngapi umejaribu kufanya zimekwama, zimelala? Ni kwa sababu kibali kimeondoka. Ni katika hiyo boma maelewano hakuna, familia imetengana, ni kwa sababu kibali ama mkono wa Mungu umewacha ama umeondoka. Lakini leo kwa sababu ya kipindi hichi Injili ni moto, nimekuja nikwambia kwamba upate kibali. Na neno kibali kinakuja baada ya Mungu na mwanadamu kushirikiana pamoja. Na unaposikiza ujumbe huu katika hali ya ustadi, kibali ni kitu kuongezewa nguvu, ni kuongezewa ladha fulani katika maisha yako. Jina ambalo umepewa linaongezewa ladha. Maisha uliopewa na Mungu unaongezewa ladha, yani unakuwa mtu wa kipekee. Jina ni lile lakini linakuwa tofauti. Ukitajwa jina lako mahali linapotajwa unasikia kwamba ni mtu ambaye amekuwa famous, ama ni mtu ambaye anavuma, au ni mtu wa kipekee. Yani unasikia unapendeka. Hata watoto wadogo ukipita mtaani wanakupenda, unapendwa na watu wakubwa, unapendwa na watu ambao kuna pesa, hata wale wa chini wanakupenda. Unapata kibali. Hata mtu anapata kibali, unaweza fanya makosa, lakini kwa sababu kumepata kibali machoni mwa wanadamu, unakuta unaambiwa kwamba hilo si kosa, huyu si malaika. Unatetewa, unapata favor. Ina favor inakuja juu yako. Yaani wewe umesoma au kusoma, lakini nasema kwamba kibali kikishuka juu ya maishani mwako, hakuna kusingangana, hakuna struggle kutafuta, hakuna kung'ang'ana. Kuna kazi zingine zitakufuata wewe, wewe unafanya kuchagua ni mshahara wa kiasi gani unaofanyia pale kwa sababu ya kibali. Ni wangapi ambao sasa hivi unanitazama umetafuta kazi lakini hupati, na sio tu kusoma, ulisoma, hata inaweza kuwa una degree, una HPD, una matokeo mazuri, lakini kila jambo unalofanya hakuna. Wewe umeingia kwa ujuzi, wewe ni driver, lakini unang'ang'ana. Kwa sababu gani? Kibali hakuna. Wewe unaandamana na mikosi, unaandamana na mikosi. Si mikosi ya ajali, si mikosi ya ajali, si mikosi ya kuachwa, si mikosi ya kuacha, si mikosi ya kuzika, si yani mikosi imekuandama kwa sababu uso wa Mungu ama kile kibali kimekuondokea. Sasa unakuta ni kama laana inakuandama, mikosi inakuandama, visirani vinakuandama, magonjwa yanakuandama. Yani kila jambo unalolifanya unakuta haupati kibali machoni pa Mungu. Hata unapokuwa unafanya jambo, mwingine amefanya jambo lakini wewe unazingiziwa. Kitu kingine kimetendeka ni wewe tu. Yaani makosa yote ni wewe. Hata kwa ploti ambayo unaishi unakuta watu wanakusanyika tu kukusengenya tu mabaya, kukunena nena. Si hata kwa ploti pekee, hata wengine wako ndani ya kanisa, lakini vita vikitoka pale vinawafuata. Yaani kila jambo unalofanya unakuta linakwama, limekwama, limekwama kwa sababu kibali kimeondolewa kwako. Kibali kikiondolewa kwako ni sawasawa na uwe umejipaka mavi. Yaani unanuka mbele za wanadamu. Yaani unakataliwa na kila mmoja.
Hata inawezekana hata mnyama unayemfuga kama mbwa wako anaweza kukuma kwa sababu umekosa kibali. Lakini leo niko na ujumbe ya kwamba nikusongeze karibu na Mungu ukaweze kupata kibali. Hichi kibali ninapokueleza siku ya leo, hutang'ang'ana. Kibali kikishuka ndugu yako, huwezi kuhongana hata kazi. Maana yake kibali kikishuka, Mungu amekutetea kwa niaba yake mwenyewe. Ndiposa anamwambia Musa ya kwamba ninaenda kwa Farao, naenda mkono wangu unafika mahali pale, nitatoa na nitawapa ruhusa kutokana na mateso ya Farao. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliona kibali kwamba Musa kwanza anatosha kuwaokoa. Nami nataka nikwambie kama vile unavyonitazama, kama Mungu amenitumia mafuta, amenipatia neema hii niweze kukutoa, niitumie kama Musa wako leo hii. Musa ndio aliambiwa kwamba nenda kwa watu wana wangu wa Israeli. Leo nabii mlangoni pamoja na mke wake yuko mahali hapa, nisemezane na wewe, nizungumze katika maisha yako. Ni mgonjwa uwezi, kweli ni sawa, ni boma, ulevi, mume wako ni mlevi, mume wako ni msharati, mke wako ni msharati. Ni kitu gani kinasumbua maisha yako? Kila ujauzito ukipata unatoka. We ambao una shida ya kutokwa na damu, we ambao kuna shida ya kuoteshwa ndoto mbaya, we ambao kila jambo kufanya haliwi haliendelei, ni visirani, ni mikosi. Nataka kusikia kutoka kwako. Tayari nasikia kuna nguvu zinachemka, yani nasikia kuna nyama zinaongezwa kwangu kwa ajili ya maisha yako ili uweze kupokea kibali. Kibali ni kuongezewa nguvu, kuongezewa nyama ndani ya maisha yako. Unapopata kibali unasikia kuna wili, unasikia kusonga mbele, unasikia nguvu mpya, unasikia kupuliziwa pumzi ya kusonga hatua nyingine. Mtu anapopata kibali hawezi kulala njaa, hawezi kukosa marafiki. Mtu anapopata kibali hakai maisha duni. Anapata kibali usikia kupendeka na alikupungukiwa, analia kushuhudia ukuu wa Mungu. We ambaye uko kanisani, we ambaye uendi kanisani, nimekuja na ujumbe wa kipekee, kibali. Tarehe 8 mwezi wa 8 mimi niko na hiyo ujumbe, ama nitakuwa na hicho kibali ambacho tutakuwa tukifungua watu waliofungwa. Kuna watu ambao wamekimbizwa kwa waganga, kuna watu ambao wamekimbizwa kwa mizimu, kuna watu wamekimbizwa baharini, na kuna watu wamefungwa hata nyota zao zilipotea, na sasa hivi mkono wa Mungu uliondokea, hakuna kibali. Lakini nataka kuambia tarehe 8 tutakuwa na ibada maalum ya kuvunja chungu cha uchawi, ambapo katika ibada hiyo hiyo chungu cha uchawi, unaweza kuuliza kwa nini chungu cha uchawi? Nataka nikwambie ukisoma mlango wa 19 Yeremia kuanzia pale mstari wa kwanza mpaka 10 ama pale 10, inasema naye Yeremia alipochukua wazee wakaenda mpaka katika njia panda, wakachukua gudulia na wakalivunja. Na Bwana akasema na Yeremia, vile utakavunja chungu kile ndivyo utavovunja maadui wako. Hivi nataka nikwambie mpendo wa Bwana, tumekosa kibali maanake tumetanguliwa mbele na waganga kuchukua neno la Mungu na wakalitumia wao. Nataka nikwambie leo pamoja na nikiwa na mke wangu ya kwamba Mungu anaenda kutoa, kama vile mtumishi wa Mungu yule mama alikuja amekosa kibali na nyumba yake, yule mzee alikuja alikosa kibali katika kazi yake, alifutwa kazi. Ule mzee.
Mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati unapokuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu, hata pia wanadamu watakupenda, hawatakuchukia. Tunaona kwamba huyu mama alikuwa amekuja, alikuwa amepitia shida nyingi katika ndoa. Ndoa yake ilikuwa hakuna amani. Kila wakati ni mtu alikuwa na kilio, alikuwa na mateso, alikuwa na uchungu. Lakini alipokuja tukatamka tu neno moja tu la kubarikiwa na akapata kibali na maisha yake yakawa sawasawa, yakaanza kuinuliwa juu.
Amen. Wewe mtazamaji, hebu tazama kama vile mtu anakuja akipata kibali machoni pa mchungaji ama pa mtumishi wa Mungu, amepata kibali ama amepata upendeleo na Mungu. Ukisoma Yeremia mstari wa 3:15 nasema, nami nitawapa wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakualisha kwa hekima, ufahamu na maarifa. Kumbuka wewe mtazamaji, wakati unaona mtumishi wa Mungu mbele ya macho yako, kumbuka roho ya Mungu imependezwa naye na mchungaji mwenyewe amepata kibali kwa Mungu. Mungu amemchagua. Kama vile Yeremia anasema, nitaendaje mimi ni mtoto mdogo? Bwana akamwambia kwamba wewe si wewe utaenda, lakini nitagusa kidole kinywani mwako na yale utaongea ni mimi nitakuwa naongea. Kwa hivyo wakati unachofanya kazi, kama unaanza kufanya mjengo, usiyafanye peke yako kazi ya kujenga nyumba, muhusishe Mungu. Muhusishe Mungu. Kama ni kampuni unataka kufungua, muhusishe Mungu. Unataka kununua gari, ni sawa, hiyo ni baraka. Muhusishe Mungu. Ni wangapi wamenunua magari? Hata miezi 3 haijaisha ama mwaka, gari imeanza kuharibika, gari imeletea ajali kidogo kuwa familia. Mzee mmoja ana familia yake alinunua gari. Alienda kununua gari showroom. Ile siku ambayo amenunua gari yake, akatoka na familia yake kusherehekea hiyo gari mpya. Alipotoka akavuka barabara, trailer ikatokea upande mmoja, ikaingia hiyo gari, na hiyo gari ikavunjika hapo hapo, ikakuwa written off, na familia hiyo yote ikaenda on the spot. Nataka kusema kitu gani? Wakati unalilia baraka, kumbuka pia shetani naye huaga amekalia zile mafanikio. Kwa hivyo kama huwezi fanya jambo kumhusisha Mungu, utakuta unang'ang'ana. Waweza pata baraka zikakutesa. Waweza ingia katika ndoa, ndoa ikakuwa ya mateso. Waweza kupata kazi, kazi ikakuwa ya mateso. Waweza kufanya biashara, biashara ikakuwa mateso. Unazungukwa tu na madeni. Kwa sababu gani? Umetumia akili yako, umetumia elimu yako.
Anasema kwamba tusitumie akili zetu ila tunaenda katika roho na Mungu atatusaidia. Maana vita vyetu si vya mwili na damu, vita vyetu ni vya rohoni, kupambana na ufalme wa giza. Mpendo wa Mungu, nataka unielewe vizuri, kwa sababu nataka nikutoe katika shimo lile ambao uliwekewa. Walikuchimbia makaburi, lakini nataka nikuhakikishie, ukipata kibali machoni pa Mungu, hayo mashimo walichimba watatumbukia wao. Kama ni mitego walikuwekea, hiyo mitego watajitega wenyewe. Maana imeandikwa, hawatakula nyama yako, watakula nyama zao wenyewe. Hawatakunywa damu yako, watakunywa damu zao wenyewe. Nami nakutangazia hivi ya kwamba Bwana akuwezeshe siku ya leo na akupe nguvu na akupe kibali, maisha yako yakajae nguvu ya Mungu. We ambao ulisema ya kwamba maisha yangu yamekwisha, ukasema nimeishiwa, ukasema basi haya magonjwa yamenimaliza, na kwambia mpendo wa Bwana upate kibali katika jina la Yesu Kristo. We ambao umeenda hospitalini ukapimwa, daktari anasema huoni shida na unaumwa, Mungu akusaidie na uponyaji wako uingie katika mwili huo katika jina la Yesu. We ambaye uko na HIV na uko na hofia kufa, nimekutangazia uponyaji na Mungu akupatie kibali. We ambaye uko na uvimbe, uko na arthritis, uko na TB, uko na magonjwa yale ambayo umekuwa na hofu na umeishi na wasiwasi kulingana na magonjwa na matokeo fulani, daktari anaweza kutoa ujumbe fulani juu yako na kuambia kuna pressure, kuna sukari, kuna ulcers, kuna vitu ambavyo vikakushtua kwa sababu ya ugonjwa. Nataka nikwambie upate kibali na utoe wasiwasi, utoe hofu na utoe shaka, na utaenda kuponya na upate nguvu ajabu. Unapopata kibali machoni pa Mungu unapata ujasiri. Malkia Esther alipoenda kwa mfalme hakuwa na wasiwasi, alienda na ujasiri kumwambia mfalme, nakuhitaji. Alilegeza sheria, alilegeza, alitangua yale zile ahadi, vipengele viliowekwa, kwa sababu aliomba na wakapata kibali machoni mwa Mungu. Ndiposa kwambia tarehe 8 mwezi wa 8 hivi sasa hii tumenunua nanga, maombi tunaendelea nayo pamoja na mke wangu, kwa sababu ya maisha yako wewe ambaye unatutazama, na Mungu tayari amekwisha fungua mlango wa wewe kila wakati ututazame, na ujumbe wetu wa kibali bado tunaendelea nao mpaka pale ambapo Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako na utaanza kuona mafanikio. Kibali ni kuongezewa nyama. Unaongezewa nyama. Wachawi kipanga kukupiga vita na mishale yao, akidunga wanakuta nyama inadundisha, mishale inaregea. Wakikupiga vita unaona vita vinawaregea kwa sababu umeongezewa nyama. Hutakuwa mifupa mikavu. Mifupa mikavu inakuwa ni mtu kwa kuhangaika, inakuwa ni mtu wa kilio, unakuwa ni mtu wa kuteseka. Kama vile nilivyokuahidi ya kwamba mpendo mtazamaji wetu, hivi sasa tuko karibu tukukatiza katika kipindi chetu. Nambari zile ambazo unatazama katika runinga yako ndizo utatufikia nazo. Andika jina lako, mahitaji yako, watoka wapi, nataka kujua kutoka kwako, ni nini kinakusumbua, ni kitu gani ambacho kinakula maisha yako. Umekosa amani, umekosa furaha, umezungukwa na madeni, ni roho za nguvu ya uchawi, giza, umeingia Illuminati ukataka kutoka, lakini utakuta mateso na mambo yao umeweka sirini. Nataka kusikia kutoka kwako wewe mtazamaji, usipange na usitamani kukosa ibada hii. Hii jina lako nataka tuende nalo nyumbani tukaliombee. We ambao katika mahusiano, we ambao katika ndoa, we ambayo ni roho ya ulevi imekuandama, umekuwa mvutaji wa bangi, umeraa, kuna vitu fulani unakuwa ukifanya vya siri, unataka unafanya nini? Utoke, lakini unaona kwamba umekamilia pale. Basi usiwache mlango. Mungu tayari ameshanituma kwa ajili ya maisha yako kama vile Musa alivyotumwa kwa wana wa Israeli wakombolewe mahali pale. Sasa hivi nataka nipokee simu hii na ndio hizi zimeanza kuingia message. Mungu akubariki sana. Kuna mtu hapa anaitwa John. John Chengo anatusikiza kutoka pale Marikiti. Anasema mchungaji ubarikiwe sana na ujumbe nimeweza kupokea na Bwana aweze kuwabariki, tuko pamoja. Wow, God bless you. Yuko mwingine anaitwa huyu
Huyu ni Nancy, anasema kwamba yeye shida yake ndoa, alikuwa ameolewa sasa amekosana na bwana, hakuna amani.
Nancy, tunakuombea katika jina la Yesu Kristo upate amani na popote pale ulipo Mungu akusaidia kuinue. Wewe ambaye unafungulia runinga yako, huyu ni Nabii Mlangoni akiwa pamoja na Lea Javan, Prophetess Lea Javan. Hizo nambari ambazo unazitazama katika runinga ndizo utaweza kutuandikia tu ujumbe mfupi. Waitwa nani, watoka wapi na nini kinakusumbua, tukiombea sahi na tuweze kusoma ujumbe wako. Kisha tutaweza kuomba na wewe. Yuko mwingine anasema anaitwa Henry. Henry kutoka pale Mazeras. Henry kutoka Mazeras anasema tumwombee kwa sababu wachawi wanamzunguka halali. Oh my God. Henry, pokea kibali katika jina la Yesu na Mungu akusaidie kutoka katika mikosi hiyo. Yuko mwingine hapa anaitwa Saumu. Saumu anatupata kutoka pale Bamburi. Anasema amekuwa na matatu kila wakati, ajali, ajali na mikosi na kuharibika. Saumu, Bwana akubariki na kutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Na ingine kwanza kumalizia, sijui kama anasema kwamba alikuwa ameolewa na mzungu, lakini pia niombee hiyo fiancé, wanaita fiancé. Taombea tu mahusiano yenu, Mungu akusaidie na akubariki sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Johnny, anatupata pale kutoka Mtwapa. Anasema shida ni daktari, Lakini anaposhughulikia wagonjwa anasema kwamba wagonjwa huwa wanazidiwa. Alikuwa anahitaji maombi yetu.
Bila shaka anafanya kazi ya private ama ni hospitali ya private. Bila shaka ni private.
Ni private.
Maana anasema akishughulikia wagonjwa watu wanamletea malalamishi. Analeta malalamishi ya kwamba anadunga watu sindano ama anapata dawa, badala waende wapone wanaenda wanazidiwa, ni mpaka wengine wanarudisha cases pale kwake ama wanataka kupeleka daktari huyu mbele. Inawezekana kitu kama hiyo. Lakini popote ulipo daktari unatusikiza, Mungu akubariki sana kubariki za mikono yako. Na hiyo mikosi tunakuondolea katika jina la Yesu. Upate kibali katika kazi ya mikono yako. Mungu akubariki sana. Wewe ni daktari lakini unajua bila Mungu hiyo kazi ni bure. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao unatufuatilia daktari. Nimependa sana ukarimu wako na unyenyekevu. Bwana akubariki sana. Unajua pia hivyo hivyo kweli vile ameongea. Kuna watu pia wanahubiri wadogo wanasema kwamba nahubiri kweli, wakemea pepo wanafanya hivi, lakini wengine anaenda anaekelea mtu mkono badala ile kazi ifanyike pale idiriki mtu apone, anaenda kufa ama anazidiwa.
Ndo anazidiwa.
Unakuta alafu yani cases za huyo mhubiri pia anatutazama. Yani mambo yake yamekuwa mazito kama yule ambaye tulikuja tukaongea na yeye pale, lakini sitataja jina kwa ajili ya usalama pale alipo yanajua. Basi anasema akifanya kila kiombea watu wanazidiwa na mambo yanakuwa mbaya na watu wanaleta cases pale kila wakati.
Wagonjwa wanazidiwa.
Tukaomba na yeye na alipata kibali machoni mwa Mungu. Sasa hii ni mhubiri mzuri sana. Alipiga shift iko sehemu zetu za Kenya, kaunti fulani, lakini hatuwezi kuiongea. Mungu akubariki sana mhubiri, wewe unajua unatufuatilia pia. Tumekuwa wazazi wako wa kiroho vizuri na Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Yuko mwingine tena hapa anasema anaitwa Timothy Maina. Maina anasema kwamba kampuni ya kwanza ilikufa, kampuni sijui ni insurance. Timothy, Mungu akubariki sana. Kampuni imekufa, haitakufa sasa. Tunakuongezea kibali, tunakupa nyama kwa hiyo kampuni, tunakupa nyama katika roho, roho yako ile ambayo inabeba baraka. Maanake umaskini roho, utajiri ni roho. Kwa hivyo tunakupatia roho ya utajiri katika jina la Yesu Kristo. Hata magonjwa ni roho. Unasikia mtu roho ya kifo ama roho ya mauti imemwandama. Kwa hivyo kuna roho mbalimbali. Sasa yategemea wewe unapambana na roho aina gani. Ndio unakuta yule ana roho ya usharati, ana roho ya ulevi. Anataka kuacha lakini kwa sababu roho iko ndani yake ni mpaka itenganishwe. Hawezi tenganisha kwa daktari kama vile John ameandika ujumbe. Yatenganishwa na nabii. Kama nabii mlangoni kwa hapa, njoo nitenganishe. Kama ni madhabahu tunatenganisha. Tuko na prophet zile hapa. Tutakutenganisha na hiyo mizimu ya nyumbani kwenu. Kama ni laana, kama ni mikosi, ili upate kibali machoni mwa Mungu.
Kibali.
Ukipata kibali hakuna mtu atakusumbua. Upata kibali unakuwa na ujasiri wa kupambana vita hata kama maadui atakuzidi. Lakini kibali ni muhimu sana katika maisha yako. Biashara yako inatakana uwe na kibali. Kazi ya mikono yako ipate kibali. Nyumba yako ipate kibali.
Pate kibali.
Ndoa yako ipate kibali.
Pate kibali.
Mahusiano yako yapate kibali.
Yapate kibali.
Yaani lolote unalolifanya likipata kibali machoni kwa Mungu, nakwambia mpendwa mtazamaji, wewe mwenyewe utakuja mahali ulipo, ukuje useme nashukuru mtu watumishi wa Mungu, mmetubariki na nashukuru kwa kazi njema ambayo Mungu ameitia. Hivi ninavyokuambia na ushuhuda mkubwa sana kwa ajili ya wakati. Next time nitaomba Mungu anipe neema na kibali kama vile ambavyo nimekuambia, niweze kuleta ule ushuhuda Mungu ambao ameweza kuendelea. Lakini kabla hivyo, wewe endelea kutonga simu, andika ujumbe wako mfupi kwa nambari zinazotazama, andika jina lako, waitwa nani, watoka wapi, na kisha tutaweza kuomba na wewe. Lakini vile vile umebarikiwa. Nataka kusoma tu ujumbe wa mwisho, nikimalizia ndio tuingie katika kuomba, kisha nitakuaga katika kipindi hiki, maana muda wangu umenitupia kisogo. Haya, huyu mwingine anasema anaitwa Evelyn, ni askari lakini amesimamishwa kazi kwa kosa ambalo hajawahi lijua. Anasema niko hapa Mtongwe, mchungaji nisaidie kwa maombi sana. Mungu akubariki sana Evelyn, na mikosi hiyo iondoke, na Bwana akupatie neema na akupe kibali kwa jina la Yesu. Amen. Mwingine ni Catherine, anasema yuko na mchumba, yuko na mzungu kutoka pale German, na kila kipata waga wanaongea wanakubaliana, lakini haitendeki mpaka leo, hata anakaa amekata tamaa, anasema afadhali nikufe, usikufe, usijinyonge. Kumbe unapokosa kibali, mtumishi wa Mungu, unaweza tamani kufa, unaweza tamani kuishi maisha ya kipekee. Hata wengine si walevi, wengine si washarati, lakini kwa sababu maisha yamewasonga mpaka wakaona wamedharaulika, mpaka hakuna mapato. Wengine wanaenda kufanya mambo si ya kawaida, wengine hata wanaingia uhalifu kwa sababu wamengoja kubarikiwa wakachoka. Wengine wanasema wanaingia hata paka Illuminati kwa sababu wamekosa kuvumilia, wakaona Mungu amewasahau, wakataka kutumia shortcut. Kwa maisha hakuna shortcut. Lipa gharama ili ufanikiwe. Kwa sababu wale ambao wanaingia katika Illuminati wanatumia nguvu ya giza, hawana amani. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha na hazina maana na hazina majuto.
Hazinaga majuto.
Lakini wewe ambao utaenda, utaitishwa kuku, utaitishwa ng'ombe, utaitishwa mtoto, baadaye ni wewe mwenyewe na maisha yako utakuwa huwezi lala kwa amani. Ni wangapi tumehudumia wako na gari na wako na magorofa, lakini hawalali, hawana amani, maisha yao yamekuwa
Mungu Jehova, zidi Bwana kumbariki Bwana mtazamaji Mungu wa Israeli anaopitia Bwana changamoto baba yangu Jehova za kimaisha, za kikazi baba yangu Jehova, zidi Bwana kugusa Bwana moyo wake, ukazidi Bwana kuponya na kufungua Mungu wa Israeli, zidi Bwana kuinuliwa na kutukuzwa. Ni katika jina lako naomba hata kuamini.
Amen. Wewe ambaye hujaokoka sema maombi haya nyuma yangu, whether umeokoka ama backslide, sema Bwana Yesu, nisamehe mimi mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele.
Bwana Yesu, nisamehe mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele.
Kuanzia sasa nimeokoka, nitakufuata Yesu kwa maisha yangu yote.
Kuanzia sasa nimeokoka, nitakufuata Yesu kwa maisha yangu.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema amen.
Amen.
Hivyo ulivyo basi umeokoka, usitende dhambi tena, na kukaribisha ibada yetu iliyojaa nguvu ya Mungu hapa Jumapili. Usitamani tena, usipange kosa. Wewe ni barikiwa mteule wa Mungu. Usikose kutufuatilia katika kipindi chetu Injili ni Moto. Mada naendelea nayo ni kibali. Ninajua kwamba Mungu amefungua milango ya mimi kuhubiri Injili katika runinga hii. Basi najua kwamba na wewe ambaye umekuwa ukipendezwa na ujumbe Mungu ametupatia, basi najua ni wewe Mungu amenituma kwa ajili ya maisha yako. Njoo tuweze kuabudu pamoja. Nifuatilie katika mtandao Facebook, hutumika kama Blessed Apostle Javan Jimson, na YouTube Blessed Apostle Javan Jimson. Hebu tukutane pale uone vile Mungu anavyofanya kazi, na naamini ya kwamba mambo yako yanaenda kuwa mazuri. Wewe ambaye ndio sasa unafungua TV yako, huyu ni Nabii Mlangoni akiwa na Prophet Lea pale Elishadai Fire Gospel Ministry. Nambari ambayo unatazama katika runinga yako kabla hujaondoka, maana yake tutapanda mlimani kwa maombi kwa sababu ya wenye taabu na mateso na shida zilizofunga. Andika jina lako, mahitaji yako kutoka wapi? Nataka kusikia kutoka kwako ni nini kinakusumbua, ama ni maisha gani ambayo umekuwa ukiyapitia na ungetaka Mungu aachilie kibali katika hali gani? Maana ule ushuhuda umeusikia ni kwa sababu ya watu kibali. Na mimi najua kwamba Mungu atakushika mkono. Nikisema nini hapa katika televisheni? Nikisema ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Tunakujali sana, tunakuombea na tunakupenda.
Tunakuona, tunakuombea na tunakupenda.
Mwah. We salute you in the name of Jesus.
We salute you in the name of Jesus.
Shalom.
Shalom.
Mombasa for Jesus.
For Jesus.
Mungu akubariki sana.
Sana.
Tukutane Jumapili watu wa Mombasa. Amen.
Amen.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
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 Elishadai wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Mungu mwenye nguvu wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Simba wa Yuda wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Adonai wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Oh, asante Bwana Yesu, uzima umenipa mimi bure mtumishi wako Mwazera. Baba, asante kwa sababu ya kanisa lako ambao umenipa neema. Neema Bwana si ya kawaida. Wakati unapobariki Baba mtumishi wako, nami niko hapa nikungoja. Yuko mama mahali hapa, ninakuahidi ukija sasa Bwana hautamkosa, ikiwa moyo wake uko tayari kukungoja wewe, maana ni wewe wa kuabudiwa. Oh, asante Bwana Yesu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh.
Ni wewe wa
Milima na mabonde Bwana, wewe haujaniacha. Wanadamu waliponitenga, Bwana, mkono wako ulikuwa juu yangu, nami sikuzaliwa hivi. Hapa nilipo ni neema yako, vile ulivyotenda.
Haleluya.